Tumekuwa tukizoea mara kadha wa kadha kuona wafanyakazi wa ndani ndio watu ambao wanawapigia matukio mabosi zao. Sasa hii hapa imekuwa ni tofauti hapo nchini Uganda, ambapo madaktari wa nchini humo wamethibitisha kuwa mwanamke mmoja alikuwa akifanya kazi za ndani nchini Saudi Arabia. Sasa bana, yeye ameondolewa figo ya kulia na mwajiri wake, mtu ambaye alikuwa anamwajiri, lakini pia mwajiri huyo kuripoti kwamba figo hiyo ilitoka kutokana na ajali ya gari ambayo alipata mtu ambaye alikuwa anamfanyia kazi. Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo imethibitisha hilo baada ya kupewa ripoti ya uchunguzi kutoka hospitali kuu ya kitaifa ambayo iko huko Mulago. Sasa uchunguzi wa awali wa polisi umetambua mwajiri wake wa nchini Saudi Arabia kwa jina la Sadfa Muhammad alitoa ripoti bandia za kitibabu kuwadanganya wanafamilia ya mwathiriwa. Na ripoti hiyo ilisema kwamba mwajiri wake binti ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani, figo ilitoka baada ya kupata ajali. Lakini ripoti za awali za nchini Uganda zimeonyesha kwamba figo ilitolewa na mwajiri wake bila yeye hata kufahamu kwamba ametolewa figo hiyo. Kwa mpenzi mtazamaji wa JM Online TV, unahisi nini kifanyike hasa hasa kuwalinda hawa wafanyakazi wanaenda kufanya kazi za ndani nje ya nchi zao ambazo wanaishi, hasa hasa nje za nchi za Kiarabu hizo? Unahisi hasa nini kifanyike ili kuwalinda hawa wanaofanya kazi hizo? Toa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube account yetu JM Online TV. Chao chao.